Amani iwe juu yako.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana mtazamaji wa Mbengo TV, huyu ni Mwakatobe, au sio? Na tumezoea kumuita we mchumba tu au Zuchu tu, si ndio? Niko naye hapa na kikubwa ambacho kimenifanya nimtafute kwa mara nyingine ni kwa ajili ya kuzungumza naye. Nakumbuka komenti zenu zilikuwa nyingi juu yake na wengi mlikuwa mnashukuru sana Clam baada ya yeye kumrejesha kwenye mstari ambao aliwahi kutoka. Ni moja kati ya watu ambao tumewaona kwenye kazi ambayo imepostiwa kwenye YouTube channel ya Clam Vevo ambayo inaenda kwa jina la Snake Boy, na tumemwona kama mchawi, na kwa asilimia kubwa Mwakatobe akiwekwa kwenye hizo engo, ndugu yangu, kuna vitu vikubwa ambavyo anavifanya. Na leo tuko na Mwakatobe bwana, atatuelezea kabisa uhusika wake kwenye hii Snake Boy, lakini pia atatuelezea haya mazingira ambayo tupo. Japokuwa mimi nishaanza na shida zangu alafu amenizingua, unajua. Sema hapa itabidi nimkabe kabe vizuri tu ili nikitoka hapa nitoke na dawa zote. Haiwezekani mpaka sasa hivi sijaolewa alafu sina bwana. Mwakatobe, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa, niambie.
Safi za tangu siku ile ndugu yangu.
Mungu anasaidia.
Harakati za maisha
Hakukuchi kuna kucha, fresh.
za hapa location jinsi ilivyo unaionaje?
Location iko vizuri. Tupo tumetulia, tunapambana.
Okay. Mwakatobe alishawahi kukaa kambi za design hii eh?
Kambi nimekaa nyingi, lakini hii naona kuna utofauti fulani. Unajua, yani kama kuna mabadiliko fulani ambayo mtu amejipanga. Kuna muda nilikuwa sifikiri kwamba tunaweza tukawa na mabadiliko ya design hii, kwa sababu kama unavyojua Clam alipata ajali. Kwa hiyo alitumia pesa nyingi sana kwenda kurekebisha gari yake na nini, na pia alichukuliwa YouTube channel yake, alitumia pesa nyingi sana mpaka kuirudisha. Kwa hiyo tukawa kama tumekata tamaa kwamba kwenye swala nani la kuja kufanya hii series itakuwa ni ngumu, lakini kwake yeye mwenyewe akawa anatutia moyo, twendeni. Yaani ratiba tulioipanga iko vile vile, twendeni na kila kitu kiko vile vile. Tumekuja tunafanya kazi na yani hata jinsi tulivyo kambini ni zaidi au ni sawa na wanavyofanya wakina Lamata, wanavyofanya wakina nani, wakina JB, kina Azizi wa Uba. Yani ni vile vile na inaweza ikawa ni zaidi pia, kwa sababu kila kitu kipo na amejipanga vizuri.
Okay.
Na kingine nimejifunza kwake kuweka akiba. Unajua bila akiba unaweza ukajikuta unadhalilika. Kwa staili kama hii alishaweka ratiba yake kwamba atafanya tamthilia yake. Asingekuwa na akiba hapa ya hela ya nini, hadi sasa hivi angekuwa amedhalilika, kwa sababu tamthilia hajafanya na hela hamna na mambo mengine yamebuma.
Gari imepata ajali.
Gari limepata ajali, katumia hela nyingi sana, akaunti yake ilivyohakiwa kuirudisha. Kwa hiyo angekuwa kama kavurugwa, lakini sisi tunamshangaa, yani bosi wetu yeye yuko happy, ana enjoy kuliko sisi. Sisi ndo tunakuwa kama tuna stress, lakini yeye ana enjoy, ana fly. Tufanyeni kitu kina gharama, tunajua mwenzetu atanini, lakini kinafanyika vizuri kwa hali ya juu.
Sawa sawa. Kwenye zile kambi ambazo Mwakatobe aliwahi kukaa na hii ambayo sasa hivi yuko kwenye crew ya Clam, zina utofauti gani?
Utofauti ni mkubwa. Utofauti ni mkubwa sana. Kama hizi movie ambazo zinatengenezwa ki traditional ni movie ambazo zina gharama sana, kwa sababu kuna ubunifu humo, alafu yeye kachukua watu wengi sana, watu zaidi ya 80, na wote ameweka kambi, anafanya nao, anawalisha, anafanyaje. Yaani kwa siku unashangaa labda siku au siku mbili kiroba kimoja cha unga kimeisha, lakini mtu ana enjoy, anafanyaje na maisha yanaenda.
Okay. Sawa sawa.
Ni jambo la upambanaji kwake.
Na kule ambapo Mwakatobe aliwahi kukaa kambi kuna utofauti gani?
Tofauti ni huo, tofauti mkubwa.
Kule kula mpaka ujihudumie au?
Utofauti mkubwa
Kula mpaka ujihudumie.
kwamba huku care ipo.
Okay. Sawa sawa.
Yaani Yaani ninavyomfananisha mimi Akram namfananisha kama wakina Lamata, kina Aziz, kwa sababu ni uwiano ule ule.
Okay.
Sema yeye anatumia kwa nguvu zake, kwa jitihada zake. Hamna mtu ambaye ana msponsor ana nini, umeona? Kwa hela yake ni jambo la kumpongeza.
Sawa sawa. Okay, yeah, Mwakatobe bwana, mimi nataka tuizungumzie hii filamu yetu ambayo tumeiona tayari. Hii filamu ya Snake Boy tuizungumzie. Ilikuwaje mpaka Mwakatobe akapata nafasi ya kuwa kama mchawi mkuu? Lakini pia inakuwaje Mwakatobe anapewa nafasi za kuwa mchawi sana? Yaani nafasi nyingi ambazo tunamuona Mwakatobe huwa anazifanyia kazi ni za mchawi mganga, mchawi mganga, na akipewa hiyo sekta yuko vizuri kinyama yani. Tuanzie hapa.
Ni moja tu ya ubunifu ambao tunakaa mtu anabuni, tufanye hichi, tufanye kile, lakini mimi nacheza karakta yoyote. Ila mashabiki na wenyewe wanakuwa wana kiu, wanataka kuona huyu akiwekwa kwenye sekta labda ya uganga, sekta ya uchawi, tuna enjoy zaidi. Comment zinazidi kuwa nyingi, watu wanahitaji, basi tunawapa kile ambacho wao wanahitaji na wanabarikiwa zaidi.
Okay. So, lakini kwa nini mchawi zaidi? Mchawi mganga, mchawi mganga. Kwa nini hizi? Hizi unajua muda mwingine zinawafanya watu wanatishika eh? Hata wakikuona mtaani wanasema yule jamaa yule waga anatembea afu ana antena mbili hapa juu. Si mnaziona?
Hapana, ni laza tu, laza na ubunifu.
Okay. Haijawahi kukuletea shida labda kwa baadhi ya watu ambao wanakuzunguka kusema mbona jamaa huku umeingia sana? Inawezekana ikawa na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya hivi.
Shida ipo kwa watu wachache tu ambao sio waelewa, ila mtu kama muelewa anajua huyu jamani anafanya kwa ajili ya sanaa na ni kipaji tu kuelimisha jamii. Ila mtu mwingine ni mpaka umueleweshe, ujue kila mtu ana uwezo wake wa kufikiri.
Ukipokea comment ya mtu anakuambia mbona Mwakatobe unafanania na wachawi au waganga, waga unajisikiaje?
Kwa sasa hivi nishazoea. Mwanzo nilikuwa najisikia kama vibaya au tofauti, ila sasa hivi nishazoea na naweza nikamuelimisha, bwana hapa tunafanya kwa ajili ya hichi na hichi, naye anaelewa.
Tofauti na mwanzo. Mwanzo ulikuwa unaumia.
Ya, kwa sababu hata mtu mwingine unaweza ukamuelewesha alafu asielewe.
Okay. Sawa sawa. Kwa jinsi tulivyoitazama filamu yetu ya Snake Boy, tumeona Mwakatobe ni mchawi mkuu na anaingia ndani kwa watu bila uoga wowote. Ilishawahi kukutokea kwenye maisha yako ya kawaida hichi kitu ambacho umekifanya kwenye hii Snake Boy kukutokea, labda ulishawahi kuona ama kutokea mtu anakuja ndani kwako hivi kimacho macho unamuona na ni mchawi, you know kwamba huyu ni mchawi kavaa kichawi na nini?
Hamna, sijawahi kuona.
Ila tu ni wale wa usiku.
Sijawahi kuona wala kwa nini. Ni fununu tu za kuzisikia sikia na story kama hivi tunaandika, tunafanyaje, tunacheza, lakini kuona hivi kwa macho mtu anayayuka na nini? Kipengele.
Ila watu wa Mbeya mnasifika.
Hapana.
Watu wa Mbeya mnasifika kwenye hizo mambo.
Mbeya si kwetu wengi walokole. Yaani Mbeya hapa ukienda kanisa pale kanisa pale kanisa.
Lakini wanasifika kwenye sekta hiyo ya kuvaa vaa madude ambayo amevaa Mwakatobe.
Hapana.
Mbeya wanasifika. Mtanisamee jamani, sio kwa ubaya. Mimi tu nimepokea comment za watu, kwa hiyo nimeona niseme kile ambacho nimekipokea kutoka kwa watu.
Mbeya hakuna. Yaani Mbeya labda nikupe siri tu. Kule wanasema asili yake, yani ingekuwa nani, angekuwa kama ndo alikotokea Yesu. Hapa kanisa pale kanisa. Na kama unavyojua unaweza ukakatiza mtaani ukakutana wengi sana sana, ndio maana kule unakuta watu wanene akipiga na ndizi zake mbili na bia, mbona ananenepa. Ananenepa. Kwa hiyo sasa kule uchawi hamna. Na upakiwa na mchawi hakai karibu.
Kwa nini unasema akiwa kuwa kuna nguruwe mchawi akae karibu?
Waga wanasema hivyo vitu haviendani. Haviendani na uchawi.
Inabidi ndugu zangu upande wa tatu huko mnitafutie basi, maana mimi niko neutral, niko huku niko huku. Nitafutie huyo mnyama nimweke somewhere, ili mradi hizo mambo zisiwepo. Au unasemaje ndugu yangu? Au hujanishauri kwenye hilo?
Wenyewe wanasema Waswahili.
Sawa bwana. Mwakatobe, uhusika wa mchawi unauvaa ipasavyo. Tupe mrejesho wako kwenye hili baada ya kuingia kwa Clam, mafanikio yake yamefikia wapi mpaka sasa hivi, lakini pia ni changamoto gani ambayo unakutana nayo kutokana na huu uhusika ambao unapenda kuuvaa sana?
Uhusika ninaovaa changamoto hamna. Ni kawaida tu na maisha yanaendelea, tunafanya kazi.
Okay. Na mafanikio yamekaaje mpaka sasa hivi?
Mafanikio ni mengi, ni mengi. Ujue ukizungumzia Clam, saa nyingine namuona kama ni mtu wa tofauti. Unajua inaweza ikafika tunafanya kazi zake, lakini yeye mwenyewe anakuforce. Bwana, tunafanya hizi lakini fungua na channel yako.
Okay.
Fungua na wewe YouTube channel yako ufanye. Na anakupa njia, bwana fanya hivi, pita huku, pita huku. Na anakuforce, inafika siku hamna kazi yoyote anakuforce. Mfanya juu chini ushuti hata nani kadhaa utupie content. Unajua ni watu tofauti. Ukute umeenda kufanya kazi kwa mtu, alafu mtu huyo huyo akwambie na wewe ufungue sijui cha kwako, na yeye anafanya kitu hicho hicho. Ni tofauti sana. Wengine waga wanajisikia vibaya. Hata kuna wengine wanakujaga kwa Clam wanasema da, mwanangu mmepata bosi mzuri sana. Sisi bosi wetu akukute tu umekaa pale una shoot, alafu kazi sio yake. Una kazi.
Umefukuzwa tena.
Lakini tuna enjoy, sisi tunafanya, tuko naye vizuri. Yeye mwenyewe ndo anatuhimiza.
Okay.
Na yeye mwenyewe anatutafutia kama masoko bwana, kuna watu wanataka kushuti content kadhaa, wanakuhitaji. Anakutafutia kabisa na michongo na nini. Kwa hiyo naona ni mtu wa ajabu na tunanufaika naye. Kama mimi account yangu sasa hivi iko vizuri na ishaanza kulipa na nini, Mungu anasaidia. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Bila nguvu zake yeye na mchango wake na mawazo yake nisingefika hivi. Mtu anakulipa mshahara na pia anakuambia bwana pambania, pambania akaunti, pambania hivi, na anakupambania na ni zingine unajikuta unapata vikazi kazi vingine vidogo vidogo. Anakwambia mimi, yani yeye mwenyewe anakwambia mimi bwana, hela ninayokulipa hata kama nakulipa nyingi, lakini haiwezi kukukidhi wewe mahitaji yako. Lazima utakuwa una vitu vingine unahitaji. Kwa hiyo cha kufanya, fanya hichi na hichi na hichi, na kuna michongo mingine nakupa. Mimi huwaga namuonaga mtu wa ajabu sana.
Okay. Sawa sawa. Lakini tangu uje hapa kuna utofauti gani ambao uliuhisi utaukuta, lakini tangu uje hakuna kitu ambacho kile ulichokihisi haujakikuta kabisa kwa Clam?
Mimi tangu niko Mbeya mpaka nawasiliana naye, nilikuwa nahisi labda naweza nikafanya alafu nikafanya vile vile nikakutana na watu ambao ni magumashi, matapeli. Lakini Mungu kama amenifungulia njia, amenikutanisha na mtu sahihi. Sasa hata akija mtu sijui anidanganye, sijui acha kazi au sijui fanya hichi, sijui fanya vile, ni kitu kingine tofauti, kwa sababu mimi nishapitia kote. Hamna mtu ambaye sijafanya naye kazi. Ukizungumzia wasanii wakubwa wote, hamna ambaye sijafanya naye kazi. Umeona, nishapitia, nishajua, najua hichi chema, hichi nini. Yaani kama Mungu alinipa msoto ili nijifunze. Sasa hivi nimekuja kwenye sehemu sahihi, nadhani ni ngumu sana kutoka.
Ni ngumu kutoka. Ikitokea mtu anatamani kufanya kazi na wewe, ni utafanya naye tu kazi alafu utarudi kwa Clam.
Ni ngumu. Na hiyo michongo hata yeye mwenyewe ananiunganishaga bwana, nenda kapige. Yaani napiga namaliza narudi zangu kazini.
Okay.
So kwamba eti niende nipige labda ukae useme unidanganye danganye si ni nani, hapo unajidanganya mwenyewe.
Sawa sawa. Huku tulipo kijijini unamuona bosi ama nasema naweza nikasema Clam, unamuona Clam kabadilika kwenye nafasi gani? Yaani yupoje baada ya kufika huku tulipo?
Kabadilika kwa kiwango kikubwa sana sana. Ile sijui naenda nyumbani kula chapati maharage ile yote katoa na nini, anacheza serious, yani anacheza mule mule. Unajua kuna vitu fulani anavyoonyesha kwamba ukiacha hizi karakta ninazozipiga, kuna karakta zingine naweza nikazipiga na nikanyoosha vizuri. Yeah.
Kwa yuko kabadilika kabisa.
Kabadilika zaidi ya siku zote anavyofanya.
Okay. Sawa sawa. Na tukimtazama huku yuko kama bosi ama yuko kama mwigizaji kama waigizaji wengine?
Kwa huku yuko kwa staili mbili, ni mwigizaji kama mwigizaji wengine, na pia yeye huku ni mwenyeji. Huku yeye ni kama nyumbani ujue.
Okay.
Huku ndo kwenye chimbuko lako.
Ila hajajiweka kwenye engo ya kusema mimi ni bosi huku.
Hamna cha ubosi, yuko peace tu, yuko na watu na nini. Yaani yeye anajisikia yuko kama nyumbani, story na watu, anaenda hapa anapiga story, anasalimia.
Okay.
Jamani tunataka kushuti, anacheka na watu vizuri. Maisha yanaenda.
Sawa sawa. Neno moja kwa wale ambao wanapenda sana kumzungumzia vibaya Clam, lakini pia wanatamani ashuke kutoka pale alipo arudi chini. Waambie neno.
Ya, kikubwa usimjaji mtu kwa kuona labda kwenye mitandao, kwenye nini, kwenye nini. Umeona? Usimwangalie mtu ukamjaji kwa kwenye mitandao. Kwa maisha ya kawaida ni watu ambao wanapambana, ana nini. Kwa sisi wa Tanzania inabidi tushikane mkono. Umeona? Wa Tanzania tukishikana mkono, kama ukiangalia Kenya, Uganda, wapi, watu wanakubali kazi zetu na wanatamani kutushika mkono, lakini wako mbali. Je, sisi ambao tupo karibu tushikane mkono, tuungane, tufike mbali, tuache yale majungu na nini, tuombeane dua.
Sawa sawa. Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi, lakini pia wale ambao wanataka kumfuatilia Mwakatobe, wamfuatilie sehemu gani tukiacha hii page ya Clam Vevo ambayo tumeizoea kumuona kila siku?
Ya, neno moja ambalo nataka niwaambie, mtuombee dua, tunapambana, mambo ni mengi, tunafanya mambo mengi, tunapitia changamoto nyingi sana kama mnavyoona, mara sijui ajali zimetokea, mara sijui vitu gani, vitu gani, tunapitia changamoto nyingi sana. Vipaji tunavyo, nia tunazo, kazi mnaziona, tunasubutu, tunafanya. Mtuombee dua kwa Mwenyezi Mungu na mambo mengine yaende, mtarajie vitu vizuri.
Sawa sawa. Sawa. Mtu akitaka kukutazama sasa, kasha kuona kwenye page ya Clam, anatamani kukuona kwenye page yako ambayo wewe unaifanyia kazi, atumie jina gani ili akutafute akuone?
Ya, ukiingia YouTube andika Mwakatobe. Mwakatobe tupu yenyewe plain, Mwakatobe. Utaona kazi zangu. Na pia ukiingia TikTok andika Mwakatobe 0 utaona kazi zangu. Ukiingia Insta andika Mwakatobe official, kazi zangu utaziona. Yeah.
Bana, nilikuwa na mganga wa kidigitali na tumepiga story. Mimi napendelea kumuita mganga wa kidigitali kutokana na vitu ambavyo anavifanya. Yaani unaenda kwake lakini mwisho wa siku unabaki tu we mchumba tu. Nimalizie ile we.
Zuchu tu, chogo kaa mwiko, unawashwa. Uso umemfuba, utafikiri mtaa ulokosa maendeleo. Chefu.
Mimi naitwa Leila, hii ni Mbengo TV. Tunafanya usiku. Usiku?
Tutaanza usiku. Usiku. Usiku wa manane.
Tutaanza kikao. Kikao ni asubuhi.
Usiku.
Ni asubuhi.
Tutaanza usiku. Usiku wa manane.
Ni asubuhi kikao.
Usiku wa manane.